Tangu kutundikwa kwa kamera za usalama katika sehemu kadhaa za hapa jijini Nairobi pamoja na kuwepo kwa taa mpya za trafiki, wakazi wa jiji hili wanahisi kwamba kuna usalama wa kutosha. Wasichoelewa ni kuwa iwapo kamera hizo zimeshaanza kufanya kazi au endapo wahalifu waliokwisha kunaswa na kamera hizo ni hatua gani ambazo wamechukuliwa. Franco Otieno na maelezo zaidi.
Nairobi ni jiji lenye shughuli nyingi, watu wengi na magari mengi, usiku na mchana. Ukorofi wa waendeshaji magari ulisababisha baraza la kaunti kuongeza maarifa ya kuwanasa madereva watundu. Zamani mabasi makubwa yalikuwa yakivuka taa za trafiki, hususan mahala pasipokuwepo polisi wa trafiki. Utundu kama huo husababisha ajali za kujitakia. Sasa taa maalum zipo na kwamba zinapowaka dereva anapaswa kusimama. Kamera za kunasa vitendo vya ukiukaji vimetundikwa katika maeneo maalum, kumaanisha kwamba nambari ya gari lako itanaswa vizuri pamoja na barabara au dira ya safari yako baada ya kutenda utundu wa aina yoyote. Uhalifu umekithiri sana katika mitaa kadhaa hapa Nairobi. Mitaa kama Mathare, Dandora, Kibera, Githurai 44 na 45 ni mifano ya mitaa inayowakosesha usingizi wenyeji kutokana na visa vya ukosefu wa amani na usalama kila kukicha. Ni bora basi kwa kamera kama hizo kuwekwa katika mitaa ya hapa Nairobi ili wanaume na kina mama wahalifu waonyeshwe makali ya sheria. Baraza la kaunti ya Nairobi inayo changamoto ya kutueleza ni nani wamewahi kunaswa na kamera hizi na hatua zipi wanachukuliwa au hatma yao ni ipi. Ni kamera ambazo zimetapakaa katika kila sehemu katika barabara zote muhimu hapa katikati ya jiji la Nairobi. Ukiangalia upande wangu wa kulia katika barabara ya miundombinu kuna kamera ambayo itakuwa inanasa wale wahalifu ambao wako upande huu, ambao wale hususan watakaokiuka sheria za barabara. Na vile vile kuna wale ambao huwa wakifanya uhalifu wao wanaishia mitini. Basi kamera hizi ziko hapa kwa ajili yenu, na hata wale ambao watakuwa wanakiuka sheria ndogo ndogo kama hizi, kwa mfano hao wanaokimbia wakati taa tayari zimeshawaka kwamba wasipite, watakuwa mashakani. Jina langu ni Franco Otieno wa KTN Leo, Nairobi.